Mwanamke anapenda tendo liweze kudumu hata kwa dakika 20 na kuendelea. Sasa unakuta baadhi ya watu yeye kila akifanya tendo ndani ya dakika 3, dakika 5 anakuwa ametoa bao, na wakati huo mwanamke wake anakuwa bado hajaridhika. Wanawake wako design tofauti. Aidha linaweza likawa kundi la wanawake wengi huwa wanaenjoy na wanapata raha sana ya kumegana ikifika ndani ya dakika 20. Au kuna kundi dogo la wanawake ambao wanapata raha na wanaenjoy na wanaume zao ndani ya dakika 10 au dakika 5. Ila inategemea mwanaume huwa anafanya namna gani ili aweze kumridhisha. Ila kwa tafiti ambazo tumezifanya, baadhi ya wanawake huwa wanawanyima wanaume zao kuwapatia tendo kwa sababu wana matatizo ya kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Kwa nini mwanamke anakataa kukupa uke wake wakati wewe una tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka? Baadhi ya wanawake wengi huwa ni watu ambao wanatoka na maumivu kwa wanaume pindi pale wanapoenda kufanya kitu cha kumegana ama kudonyoana, kwa sababu tunatambua kwamba mtu akiwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka hataweza kumridhisha mwanamke. Kwa hiyo mwanamke atabaki kuwa na hamu. Wakati mwanaume anakwenda kwenye level ya kusema ametoa mshindo, mwanamke mwingine kwake ndio kwanza mapambano yameanza. Kwa hiyo vile ambavyo unamwacha na ile hali, alafu kila ukirudia mara ya pili hali inakuwa hiyo hiyo, ama mwingine kwa mara ya pili uume unakosa kusimama mpaka kesho yake tena. Kwa hiyo mwanamke mwingine anaona mimi nisikupe uchi wangu, kwa hiyo ni vyema tukakaa hivyo hivyo. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ambayo inawasababisha watu wengi aidha wako kwenye mahusiano ama wako kwenye ndoa, ila mara nyingi sana huwa inawakuta watu ambao wako kwenye ndoa kulingana na mtindo wa maisha ambao baadhi ya wanaume waliishi ama baadhi ya vyakula ambavyo vinapelekea mtu kuwa katika hali hiyo. Kwa hiyo hilo ndo tatizo la kwanza. Tatizo la pili, mwanamke kwa nini anakataa kukutana na wewe katika swala zima la kumegana? Tambua kwamba, narudi kusema kwamba kila mtu ana kitu chake ambacho anakipenda, ila tunaangalia wingi wa watu wanapenda kitu gani. Kitu kingine ni kwa mwanaume ambaye ana uume chini ya inchi 1 mpaka 3. Baadhi ya wanawake wengi huwa hawaenjoy kukutana na wanaume ambao wana uume kuanzia inchi 1 mpaka 3. Kwa nini? Napenda kuwasemea kwa sababu mwingine anahisi kile ule uume wa mwanaume ambao uko inchi 1 mpaka 3 hauwezi kufika mpaka kwenye sakafu ya uke wa mwanamke, kwa hiyo hataweza kumkuna vizuri. Kwa hiyo ndio maana mwingine anaona kabisa nisikutane naye. Aidha anaweza akakupa sababu naumwa tumbo, naumwa kichwa, ama sijisikii, ama akatoa sababu nyingi ambazo zitakufanya wewe na yeye msiweze kukutana. Kwa nini? Kulingana na tatizo la kuwa na uume inchi 1 mpaka inchi 3. Baadhi ya wanaume tayari mnaweza mkawa mashuhuda kwa nini wanawake wanawakataa. Wengine mmekuwa na uume kuanzia inchi 1 mpaka inchi 3. Aidha imechangiwa na maumbile yako, ndo asili ya maumbile yako, ama wengine wamejisababishia wenyewe kurudi katika maumbile ya namna hiyo. Kwa nini? Kulingana na swala zima la kujichua, na ndio maana imewapelekea wao kuwa katika hali hiyo ya kuwa na uume inchi 1 mpaka inchi 3. Sasa mtu akiwa na uume kuanzia inchi 1 mpaka inchi 3, tunaweza tukasema anaweza asitumie dawa, ila zipo njia za asili ambazo mwanaume huyu ana uwezo wa kuzitumia na akaweza mtu ambaye akasogea hata akafika kwenye level ya kuwa inchi 4, inchi 5 mpaka inchi 6. Na baadhi ya watu tayari wameshafanya hizo njia za asili na wameweza kunufaika. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ukihisi mwanamke wako hataki kukutana na wewe kwenye tendo, jiangalie, je, ndani ya hizi sababu ambazo nimezitaja wewe uko katika kundi lipi? Hapo utapata kujua. Ila pia kitu kingine ambacho kinapelekea wanawake kwa nini hawataki kukutana na wanaume katika swala zima la kumegana, baadhi ya wanaume wengine hamjui kuwaandaa wanawake. Mnachojua ni nyinyi kuvua nguo alafu kuingia katika swala zima la kumegana. Kwa hiyo mwanamke mwingine anahitaji kuandaliwa. Kwa nini nasema anahitaji kuandaliwa? Kwa sababu mtu akiandaliwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikawa faida kwa mwanamke ama kwa mwanaume. Kipindi ambacho unamuingilia mwanamke bila kumwandaa ama unafanya maandalizi hafifu, wanawake wengine wanakuwa hawana hisia mpaka uendelee kwenye swala zima la kumfanyia maandalizi, ama mwingine atakuwa mkavu kwa sababu haujamfanyia maandalizi ikampelekea yeye kuzalisha maji. Pia wapo baadhi ya wanawake ambao kama anahisia na mwanaume wake ana uwezo wa kuzalisha maji hata pasipo kuguswa na mwanaume wake. Kwa hiyo baadhi ya wanaume ambao hamjui kufanya maandalizi ama mnapapara katika swala zima la kufanya maandalizi, wanawake wengi huwa hawapendi kukutana na nyinyi. Anaweza akakupa sababu ambazo zitawafanya basi kuwa na ukingo kati yako na yake ili msiweze kufikia katika hatua ya kudonyoana. Kwa hiyo kama ukijihisi ni mtu wa papara, kila mwanamke wako ukikutana naye anakwambia tufanye kesho ama Siku bado zipo, mimi ni mke wako. Jua kwamba kuna sehemu unatakiwa kuikava vizuri ili basi mwanamke wako aache kutoa hizo sababu. Ila kitu kingine ni swala zima basi la kuto kummega mwanamke vizuri. Unaweza ukawa unajua kufanya maandalizi, unaweza ukawa unatumia dakika 20, dakika 30 katika swala zima la kumegana, lakini hauwezi kuperform mechi yako vizuri. Kufanya tendo zima la mapenzi halihitaji mtu kuwa na kutumia nguvu sana. Baadhi ya watu wengi hamjui jinsi gani ya kucheza na uke wa mwanamke. Kwa hiyo wengi hamjui ni jinsi gani ambavyo unaweza ukamgonga mwanamke vizuri mpaka akaridhika. Kwa hiyo hiyo ndio sababu mojawapo. Kama ni mtu ambaye hujui ni jinsi gani ya kucheza na sehemu za mwanamke, wanawake wengi huwa hawapendi kukutana na nyinyi kwa sababu mtu mnaweza mkafanya tendo ukatumia dakika 30 ama dakika 20 mkafika kileleni, lakini mwanamke anaweza akawa asirizike, akawa anatamani aendelee kukunwa na mwanaume wake, na wakati huo huo mwanamke huyo anaweza akakutana na mwanaume mwingine na akafanya tendo kwa mara nyingine, kwa sababu unaweza ukafanya tendo na mwanamke akamaliza, lakini bado akawa ana uhitaji na anaendelea kuosha katika sehemu zake za siri, anahitaji kupata uume. Je, kitu gani sasa ambacho mtu unatakiwa kukifanya ili basi mwanamke aweze kukupatia swala zima la uke wake? Kitu ambacho watu wengine sana huwa wanashindwa basi kukifanya, unajiuliza, kwa nini mwanamke wangu labda hataki kukutana na mimi, au kwa nini watu wengine wanahadithia mke wangu mimi kila siku ananipatia show, kila mtu ananipatia show. Cha kwanza, wewe mwanaume jua kwamba anamega vizuri mwanamke wake, anajua kufanya swala.